بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza umuhimu wa ukweli, hatari ya uongo na athari yake kwa mtu na kwa mujtama. Tukazungumza uvundo wa ukabila, vile vile tukazungumza udanganyifu na khiana. Khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo, hal amila rasulu sallallahu alayhi wasallam siyasata? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya siasa? Wama maana siyasa, na ni nini maana siasa? Ningeomba mupulike vizuri, musikie vizuri. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya siasa, ni nini maana ya tamko hili la siasa? Siasa walivyotutafsiria wanavyoni wasema ni ibaratun an mualajati al-umur, ni ibara ya kutibu mambo. Siasa ni ibara ya kutibu mambo. Wa hiya ma'khudhatun min al-fi'li, temko hili la asiyasatu limechukuliwa kwenye fi'li sasa yasusu siyasatan, na temko hili kwa tasrifi hiyo ni masdar ya fi'ala. Siyasatun ni masdar ya fi'li, yani masdar ya wazni ya fi'ala. Kwenye kutupigia mifano wanavyoona wasema kama kusema sasa dabata awil farasa idha qama ala amriha. Adaba ni mnyama, alfarasa ni farasi. Idha qama ala amriha, asimamapo mtu kuchunga mambo yake. Min alalafi, kutokamana na malisho, wasaqi, kunywisha, watarwidhi watandhif wa ghairi dhalik, kuwakithirisha, kuwanadhifisha na mengineyo. Mwenye kusimama msimamo huo kwa mnyama wake huabiriwa amefanya siasa. Ndipo Sharihul Qamus, mwenye Sharihul Qamus akasema hivi, ni katika majazi kusema hivi, sustu raiyata siyasatan. Ukisema sustu raiyata siyasatan ni kama kusema amartuhum wa nahaituhum, nimewafanyia siasa raia. Maana yake ni nini? Nimewaamrisha wao na kuwakataza wao. Lisikilize hili tamko vizuri, kisha uamuzi kwangu na kwako kwenye uelewa wa Qur'ani na nakala la wanazoni. Tafadhali hebu sikiliza vizuri sana. Ukisema sasa al-amra siyasatan, ay qama bihi, Amelifanyia jambo siasa ni kwa kuwa amesimama kwa lile jambo. Wasiyasatu, na siasa hasa manake alqiyamu ala shay'i bima yuslihuhu, ni kusimama juu ya jambo kwa lenye kuchengeza. Kusimama kwa lolote lenye kuchengeza, hiyo huitwa siasa. Sikiliza vizuri, kwa sababu kuna vijiswale vingine ukiniambia ustadhi, taka kukuuliza kaza kaza kaza, wajua jawabu yake? Takwambia sitaki. Kwa nini? Kwani hukunipa masikizi kulisikia hili jambo kwa kina, kwa sababu ndio mambo yanayotatiza na tuko kwenye mwaka wa udhia huo. Sikiliza vizuri, uelewe, ujigawe. Yawezekana kwangu, haiwezekani. Viko vijiswala nazielewa, hakuna budi mpaka uniulize, lakini usijaribu, kwa sababu ikiwa umeelewa hapo usiniulize swala. Tayib, kusimama kwa jambo kwenye uchengefu wake lile jambo huitwa siasa. Naam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia hukuki zake, kajalia haki za mtu kwa wazazi wake, kajalia haki kwa akraba, haki kwa wake, kwa Waislamu wote, hata kwa wasiokuwa Waislamu. Jaala lahumul islamu haqqan ma'luman inda ahli alilm, Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu wamewafanyia wao haki maalumu mbele ya wenye elimu. Wajaala lilharbi asbaban wa shurutan, Uislamu umefanya vita hivi, vita vinavyopiganwa vina sababu na masharuti. Walisalmi asbaban wa shurutan, usalama amani una sababu na sharuti. Wajaala liljaraimi uqubatin ba'dha mahdudun, akaweka jaraim, maovu yote yanayofanywa, mafumu, maovu yanayofanywa katika ulimwengu, Uislamu ukaweka hadi, baadhi yake maukulun ila ra'yi al-imam, akazikaakilishwa fikra ya kiongozi. Kiongozi akatoa fikra, dhalika mimma yadullu dalalatan wadhiha, sikia hilo lajulisha dalili zilizo wazi, ala anna alislama kullahu siyasatun, kwamba Uislamu wote ni siasa. Sikia vizuri, fasiyasatu aladila, siasa za uadilifu, siasa za usawa, ala rasmi shariati almutahhara, kwa michoro ya sharia tahara, murtabitatun biddin, siasa hizo zimefungamana na dini, irtibatu ruhi bilbadan, mafungamano wa roho na mwili, sawaan kanat fi siyasati alwali, sawa iwe siasa ya kiongozi, wa tadbirihi lilhukm, na kupanga kwake hukumu, maa man wallahu Allahu alayhi, pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amemtawalisha kwao, ile mipango wanaoipanga kiongozi kwa wale raia alowakilishwa na Mungu, hiyo huitwa ni siasa. Am ma'al kafirin, ama pamoja na makafiri, kiongozi akawa una mpango fulani, na mpango huo lazima urudishe maslahi, hata kama pamoja na makafiri. Min harbiyin, makafiri harbi, wale makafiri wapiga vita Waislamu. Wadhimiyin, na makafiri ambao ni madhimi, hawana vita na Waislamu. Wa muahidin, na wale makafiri ambao wana ahadi, wamefungua na mafungamano ahadi na Waislamu. Waambiwa waman taammala sirata nabii, Na yoyote mwenye kutaamali sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutaamali sera ya Mtume, wa sirata alkhulafa, na sera ya makhalifa arrashidin, wajadaha, ataipata sera ya Mtume na ya makhalifa, jariyatan, yote yapita, ala iqamati aladli, kusimamisha uadilifu, wasiyasati fi umuri nnas, na kufanya siasa kwenye mambo ya watu, fi dinihim, katika dini yao, wa duniyahum, na dunia yao. Wa hadha, na haya, fi siyasati lislam, hili katika siasa ya Uislamu, aladila, siasa ya Uislamu ya usawa, ya uadilifu. La fi siyasati lmakri, si katika siasa ya vitimbi, walghadri, na uvundaji wa ahadi, wa naqdhi luhudi, na kuvunda ahadi hivyo hivyo, walkhiyanati, na khiana, waljauri, na ujauri, kibri, wadhulmi, na dhulma. Fa inna lislama minha bara, Uislamu kwa siasa hizi uko mbali. Jaza wewe mwenyewe, Uislamu kwa siasa hizi uko mbali, kwa sababu kisha baada hapa usiniambie yafaa mimi kupiga kura, yafaa ni mimi kufanya hivi, au si? Gawanya ha mambo yalivyo. Panapostahiki kurudi maslahi kwa Waislamu, mlango uko wazi. Pasipokuwa hapana maslahi, mlango umefungwa. Mafhum? Tusonge. Ibnu Aqil fil Funun asema jara fi jawazi al-amali fi sultanati bisiyasati shar'iyya innahu huwa alhazmu. Asemaje? Limepita katika kujuzu kufanya siasa ya kitawala na ya kifalme na ya kiraisi, bisiyasati shar'iyya, siasa za sharia, innahu huwa alhazmu, hilo limekachikiwa na wanavyoni. Wala yakhlu min alqawli bihi imamun, hakujiepusha na kulisema hilo imamu yoyote. Qala Shafi'i, Imamu Shafi kasema la siyasata illa ma wafaqa ash-shar'u, hakuna siasa isipokuwa ile siasa iliyoafiki sharia. Siasa iliyoafiki sharia, hiyo ni siasa. Hapa baada ya kusema hivyo, Ibn Aqili kazidisha kitu kingine akasema as-siyasatu ma kana fi'lan, siasa ni ile ambayo ilikuwa ni tendo, yakunu ma'ahu nnas, ambao watakuwa na tendo hilo, watu watakuwa pamoja na tendo hilo, aqraba ila sawabi, karibu zaidi na mambo ya sawa, wa abada anil fasadi, na kuwa mbali sana na ufisadi, wa in lam yadhahu rasul, hata kama lile jambo halikuwekwa na mtume, wala nazala bihi alwahyu, hata kama halikuteremka na wahi, bali linsanu ala nafsihi. Sasa tumia akili. Kutumia akili ni Mungu kwambia alam naj'al lahu walisanan wa hadainahu. Sasa uwazi wa Qur'ani ni huu. Hapo hakuhitajiki mtu kuuliza maswala mengi yasiyokuwa na misingi wala yasiyokuwa na kusi wala kasikasi. Siasa ni ile iliyokuwa ni chendo wanaloshikamana nalo watu, lililo karibu zaidi na usawa na lililo mbali zaidi na ufisadi, hata kama halikuwekwa na mtume, hata kama haukuteremshwa wahi. Maadamu jambo katika kipimo laleta maslahi kwa mujtama, laleta maslahi kwa umma, lifanye hilo jambo huitwa siasa, lengo huwa ni maslahi. Napinga kwa nakala za wanavyoni na kwa wanavyoni waliotuzidi tena katika watu wa sunna, wanavyoni wa kisunna. Kulikuwa na kauli ikisemwa sana, hata baadhi ya viongozi fulani, sisemi ni viongozi wa baraza lolote, lakini baadhi ya viongozi fulani Mulikuwa hamusikii watu wakisema alislamu dinun wa siyasatun, Uislamu ni dini na ni siasa. Wengine wakisema alislamu dinun wa daula, wakitafsiri Uislamu ni dini na ni siasa. Lakini suala hivi kila siasa yafungamana na dini na kila dini itakubali siasa? Hapana. Shika nakala wanavyoona. Hatuandami mkondo ni langu lifanikiwe kwa siasa yoyote itakayokuwa bila kufanya atamyiz, upambanufu kati au usawa utapatikana katika siasa ama usawa haupatikani. Tawapa mfano ambao ni hai, au sivyo? Ni siasa nivute tu waje ili nkubalike kuwa kiongozi, siwezi mpaka vastahiki va magunia ya miraa valete magunia ya miraa, si siasa. Vastahiki va bangi kali ni walete magunia ya bangi, wastahiki wa unga ni walete unga. Mafumu hiyo haitwi siasa. Au sema watamvute tu bora mpache waje, kwa sababu wote hawa ni hisabu, si siasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bangi si halali, miraa si halali, miraa kwa sampuli zake zote si halali. Kiufupi, na kuliwe tu kijagina, na kuliwe tu kiujauri, na kuliwe tu kiinadi, au sivyo? Lakini miraa kwa sampuli zake zote si halali, ni haramu. Tumefahamiana? Kama mtu aweza kujitetea hapo, naweza kumpa nafasi tena, naweza kukupa nafasi ikiwa atakuwa msikitini, hata ukiwa na handasa ndio utapata maneno makali zaidi kutoka kwako. Na kama wataka kunialika kwenye gaso lako la miraa pia, lakini yasikuswawirishe handasa au steam zile zikakutuma sibahero nshetani mukaniua. Taka niwe hai kwa kipindi atakacho Mungu, kila hizi pointi zikija niwachengeze. Tumeelewana? Huna namna kunambia kwamba kwa miraa ni halali kwa namna yoyote, raghama baadhi ya wanazuoni kuchukua baadhi ya dalili kutaka kulihalalisha hili. Hili ni haramun ala al-itlaq, wala usinipe huju, haikutajwa katika Qurani. Wacha katika jalbul masalih wa darbul manafi wa darbul mafasidi, huwa hakuna aya wakati mwingine wala hakuna hadithi. Nitawapeni katika huu mlango wa siasa, hakuna aya, hakuna hadithi. Ndipo ningependelea ki Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, Ijumaa itakayokuja nikwambie, je, hili tamko la siasa liko ndani ya Qur'ani? Hakuna. Je, kwa kuwa hakuna ndio hakufai kufanywa siasa? Ukanda upewe mfano hata aqida, al-aqidatu, aqida ni dini, si dini? Misingi ya dini ni aqida. Mafhumu? Misingi ya dini ni aqida ya mtu. Nionyeshe tamko la al-aqidatu fil Qur'an al-Karim, na al-aqidatu ndio misingi halisi ya dini. Hakuna, na ni kilele cha dini. Ni mkondo na nafasi alopewa uongozi ya kwamba chunga kitu kinachoitwa maslahi, yarudi kwa umma, yarudi kwa wanadamu. Masilahi tayari huingia katika mfumo wa dini. Shati mambo kwenye hisabu ya meza, si mambo ya kwamba kuwa ni peni tu au nataka tu uongozi ama yafaa tu. Sikiliza wanavyuoni walivyosema, Waislamu watukufu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliingilia sana hili jambo la siasa, kwa maana Mtume kafanya siasa. Sikia vizuri sana tena, toka siku zake za mwanzo wa kuanza dawa yake akianza, alianza kwa misingi ya siasa. Kana aqdul muahadat, zile aqdul muahadat na asiokuwa Waislamu, zile huwa siasa. Pulikeni vizuri. Mtume abrama al-ittifaqat, maafikiano aliyoafikiana na yoyote, awe Muislamu asiyekuwa Muislamu, Mtume kapitisha ale maafikiano, kwa sababu siku zote msingi wa dini yetu ni kwamba uliloafikiana na mwenzako pitisha maafikiano. Mafahamu? Muliowekeana masharti na Muislamu mwenzako, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu huenda kwa masharti yao. Sasa hapo jitie yako hayo kwetu Waislamu mengi hakuna isipokuwa kwa alorehemewa na Mola wake, lakini kila unayemuona ni profesa kwenye siasa na uko tayari kukupa nakala. Sio nakala, weka katika mizani, ufae kuingia ama usifae, na ukiingia uingie kinamna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya siasa akuweka vikao vya suluhu. Nani tanambia kwamba mpaka watu kufikia kwenye maslahi, utulivu, umoja, watu wamerudi walivyokuwa, wameshikana baada ya kukatana? Nani atanambia kwamba hapo nzisitumike siasa za kina za hekima ya hali ya juu? Kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mwataka kuelewa siasa ni nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanyia umma siasa kwa kuwekea sharia na dasturi isiyokuwa na mfano. Kapanga majeshi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuzitetea ardhi za Kiislamu na kutetea heshima za wanadamu na Waislamu. Uandalizi wa majeshi ni katika siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni siasa katika dini. Lengo ukombozi wa ardhi, lengo heshima za kila mtu ziweko pahala pake, kwa sababu katika makasidu sharia ni kila mtu achunge heshima ya mtu. Ni siasa hizi mpaka ikafikia lengo la Mwenyezi Mungu kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam fathi nyingi kupitia kwenye mikono yake, na miji mingi akaitawala, na bendera ya Kiislamu ikapepea mashariki na magharibi kwa misingi ya siasa ya kina ya hekima. Miongoni mwa siasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali fikra iwapo tu imeepukana na kutengana na wahi. Mtu akimpa fikra Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubali, lakini baada ya kipimo ya kwamba hii fikra haipingani na wahi. Ama ikiwa kuna wahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haingizi fikra ndani ya wahi uliotoka mbinguni, kwa sababu wahi ni ramani twahara iliyotoka kwa Mungu kumuongoza mtume kuongoza ulimwengu huu. Kwa hivyo alikuwa hakubali rai. Ndipo alipoweka kikosi kwenye vita fulani, nafikiri ni vita vya Uhud. Mmoja alimwendea Rasulullah, nataka kukuuliza swala, kambi hii ambao umeipiga, kikosi chetu kimepiga kambi hapa, ni fikra na mbinu zako za kivita ama ni wahi unaotoka mbinguni? Kwa sababu hata vita vya ardhini mapu yake, ramani yake iko mbinguni. Vile vita vya ardhini, askari ardhini, askari wa mtume na majeshi ya Kiislamu wanasonga, wanangia, wanapiga usipige, vunja usivunje, shika acha, ote mawasiliano ya kina kutoka juu juu huko mbingu ya saba ndio huongoza vita vya ardhini. Ndipo akawa hakubaliwi yoyote ardhini kuleta blanda blanda zake zozote za kivita, kwa sababu vita si fikra zake za bangi.
Wala si fikra zake za chembo, wala si fikra zake za nazi na nkoma na nchindi na mboko na mma na chang'aa na maziko sanane. Vita vya ardhini, jihadi ya ardhini si kwa misingi hiyo. Jihadi ya ardhini ni watu wanaenda kwa ramani na mpango halisi wa kutoka mbinguni. Mbingu ikisema si maslahi rudi, si maslahi rudi. Komanda Rasulullah anasema rudi, na lazima urudi. Utanambia hizo si siasa? Ndio lazima zistadiwe siasa vizuri sasa ili tufike. Chukua mfano mzuri. Mfano mzuri, ikhwatal iman, ni mkataba uliowekwa na kutundikwa katika Alkaaba. Mkataba nakwambia mzito kweli kweli, manake ni wa kutoka mamama watoto wote wakatolewa majangwani. Billahi alaikum, ala hawali 3 sanawat, kwa kipindi cha miaka mitatu. Fungueni vitabu vya tarehe vitakwambia walikurubia watu wakawahula majani na ntanga, akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ruhusa kuoa, hakuna ruhusa kutuoa, sisi tuwaoe. Mali yao wote yakavunjwa vunjwa, wakawa hawamiliki kitu chochote. Mafumu ya ikhwatal iman. Lakini nataka kitu kimoja tu, ule mkataba uliotundikwa hapa, watu wadhikika kwa kipindi hiko. Elewa, kwenye hili hili jeshi walounga mkono ule mkataba, kuna watu wao huteseka hulantanga kule kule, lazima damu nshipa ukupige. Ule ni brother yangu tu hulantanga na majani kwa kuwa alimfuata Mtume. Sisi mabopari hapa kwetu isi maka mveneve kana ale mambo, lakini acheni hivyo hivyo. Sisi Maka kwetu, sisi Maka tuliingia mbele. Huu Mtume alipokuja alikuja ni ngeni. Onaje mambo ya wana hayawana hawa wageni. Iweje mgeni aje na jambo liwe kubwa namna hii, tena awe husikizwa kuliko wenyeji? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Jisugueni kwa sabuni za panga ili magaba ya uhasidi yaandame povu la panga. Hiyo haiitwi isipokuwa hasad. Na desturi ya mtu kuwa hasidi, mwangalie siku zote tukuwa hinkaida mimbari ya rahma. Mtu akikuuliza kwamba ulikuja lini wewe nchani, ukimwambia niliingia mwaka sisi hapa kuandia nchume ya damu, hivi honi hasidi. Wewe kuandia nchume ya damu ndio uliingia nchani. Okay, kuna nini? Kuna nini? Uliingia kuandia nchume ya damu, pengine hukufanya lolote. Ulikuwa uliketi ukawa upunga tu na kuwapisha watu viapo vya mapwapwai na mavano ayasini sabahu kufanya lolote. Mungu akawaleta wenye kufanya, ndivyo Mungu afanyavyo. Wewe sema lengo ni siasa ifane, hata kama itafanishwa na yoyote mwanadamu, na ikiwa Muislamu, Muislamu mwenzangu, Muislamu atokapo akija kwangu uko kwake, na mimi kisafiri kenda popote kwangu, maadamu katika kila kipindi nitasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Katika mkataba Suhail ibn Amr, Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kifungu namba 1 kinaandikwa hadha, sikia vizuri, hadha, haya au hili, mimma wafaqa au tawafaqa alayhi Suhail ibn Amr wa Muhammadur Rasulullah. Sikia maneno jamani, mkataba huu kwanza, hili ama haya yote ni katika mambo ambayo wameafikiana nayo wawili hawa, Suhailu ibn Amr na Muhammadur Rasulullah. Suhaili akagonga kwanza, akaambia ya Rasulullah, kwa nini kuandika haya ni katika yale walioafikiana nayo Suhailu ibn Amr, hiyo sawa, kisha ukaandika Muhammadur Rasulullah. Ehe, ulikuwa kuna makosa gani? Akaambia hili la Muhammadur Rasulullah, Muhammad kuwa mjumbe wa Mungu, ndilo lililotufikisha hapa. Huu chesi wote ni hili la Muhammadur Rasulullah, mbona umelirudisha hilo hilo? Kwa hivyo andika hadha ma tawafaka alayhi Suhail ibn Amr wa Muhammad ibn Abdullah. Haya ni katika yale ambayo wameafikiana nayo Suhail ibn Amr na Muhammadi mwana wa Abdillahi. Kuna Muhammadi mtume wa Mungu. Hili ni uchesi kwetu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali bin Abi Talib, futa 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 hiyo Muhammadur Rasulullah, andika Muhammad bin Abdullah. Ali akawa mkali, kwa sababu Ali alikuwa naye ni mtu wa hamasa ya dini, hamasa ya kihakika ya ukweli. Akawa mkali, ya Rasulullah, vipi sasa kutufikisha hapa? Kwani wewe si Rasulullah? Sawa, sikiliza alivyotuliza. Mkweli ni Rasulullah, lakini ikiwa ni Rasulullah hivyo hivyo Muhammad bin Abdullah, likiondoshwa la Rasulullah halifushiki la Muhammad bin Abdullah, na likiwekwa la Muhammad bin Abdullah la Rasulullah liko pale pale. Asoelewe hao ni mbwaelo ibahalulu idhuka inshumaha, ndo asoelewe hayo. Lakini likifutwa Rasulullah ni Muhammad bin Abdullah, likiwekwa Muhammad bin Abdullah Rasulullah iko pale pale. Lakini sikiliza siasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuweka kifua mbele. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, ziwake zizime, kufa kupona, imma alqutwa imma almautu. Si lengo, lengo siasa, kufikia kwenye malengo. Na dini hii siasa yake ni ufike kwenye malengo aliyotaka Mungu kukuleta wewe katika ardhi kama hii. Je, suala langu liko kwenye siasa hii aliyoifanya Mtume ilikuwa ni siasa ya uoga? Kwa hivyo sisi tufae kumuita Mtume Jaban, huu ni muoga. Kwa nini? Kwa sababu kulipita mbinguni ni Muhammadur Rasulullah, vaardhini wakaondosha Rasulullah wakaweka Muhammad bin Abdullah na akakubali. Ya subhanallah, angalia kwenye kukubali kwake, ndio leo misikiti tele duniani leo twaelezea Mtume. Ni pale kukubali kwake kuliondosha Rasulullah kuweka Muhammad bin Abdullah, kwa sababu Mtume alikuwa hisabu zake ni hatua 100 mbele. Hisabu zetu za leo 2017 na kuendelea ni hisabu za mwendo wa dome, na dome hendi kimbele mbele, dome henda kinyume nyume. Wasemaje mwalimu hapo? Bwana, nyinyi ndio wataalamu wa bahari bwana. Dome henda kinyume nyume hivi, ki reverse reverse, ndio mwendo wa dome, ndio mwendo wa Waislamu. Sasa Waislamu mwendo wa dome imekuwa sio kwa Muislamu, ni mwendo wa hatua hata si 100, hatua 500 mbele. Na kila hatua anazozibika ramani na mapu kamili. Baada ya miaka 5 hili ndilo la kutekelezwa, baada ya miaka 25 hili ndilo la kutekelezwa, baada ya miaka 50 hili ndilo la kutekelezwa, baada ya miaka 100 tunahakikisha lengo limefikia. Dunia yote iko katika mkabala huu. Hisabu hizo ziko kwetu, hisabu hizo ziko kwenu. Siasa mujarrad wa temko tu. Mtume alikuwa shujaa wa mashujaa, kalifuta kwa hekima za hali ya juu, likafutwa. Man natija? Baada ya kufutwa Rasulullah, imeandikwa Muhammad bin Abdullah, umba kikwetu, hasasi zile zikaja. Ah, jamani, hivi nkweli sisi tutawaacha watu nje ya mji hula mitanga na majani tu, na mtu sista yake huko kule, sista yake pengine ana mwana humnyonyesha huko kule, Hakuna kupelekewa chakula, hapana. Wakatoka wachachu, ndugu zanguni katika imani, tarehe isomwe, akasema hapana, hatuwezi kumwacha Abu Jahal na Abu Sufyan na wengineo katika mazaimu na mabopari wa mji wa Maka, watu wetu wawe hufa, sisi hupitisha wanaoyataka wao kwa kuachi wenyewe waliingia mbele katika. Hapana, lazima mkataba uvundwe. Walitoka watu watatu na panga zao. Suala langu kwenu nyinyi, wajua weka ambao suala liko kwenye walotoka watatu kuuvunda mkataba alikuwa ni Abu Bakr Siddiqi na Umar bin al-Khattabi na Ali bin Abi Talib, ikiwa hao ni katika makhalifa wa Mtume walikuwa ni hao. Walouvunda mkataba alikuwa ni mmoja katika maswahaba waloiva kiakida, walinzi mabodigadi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni hao? Abadan, walikuwa makafiri watatu, lakini hakuna namna. Na maadamu hakuna namna, nusra ya Mungu kuileta katika dunia, kwa sababu anayojua yeye Mungu, si kwa mipango yetu na kwa mbinu zetu. Sababu ni anayojua Mungu, na sababu yoyote anayoitoa Mungu katika kuregesha maslahi kwa dunia yote huitwa ni maslahi kuchengea, hakuichukua. Na hafanyi Mungu lolote isipokuwa kwa alhikmatul baligha. Alhikmatul baligha ni hekima ya kina na inaleta natija. Lao kwamba kuwa ni hisabu zetu za handasa na hisabu zetu za bangi, hatungeitia katika akili ya kuwa ni wa kuokoka Musa na uokofu wake uwe nkutiwa katika sanduku lichoshwe kwenye bahari ya mamba na viboko na nyoka. Hatuwezi kusema huo ni uokofu. Kisha likatugizwa tugizwa sanduku, ule akimbizwaye ni Firauna, na Firauna akimpata mwanamume huntinda ili asiutawala. Na Mwenyezi Mungu akalipeleka sanduku kwenye ufuo wa kambi kuu ya jeshi la Firauna, na likatolewa ufuoni na kikosi maalumu cha kuchinja watoto. Laingia kwenye akili yako kwamba kwa hiyo nusra kama ni wewe mlimwengu wa sasa ni vipi? Ni vipi? Mungu akaniahidi kwamba kuwa ataninusuru. Leo huu ambaye ndiye mwenye kunipa maafa amenitia mkononi mwake. Alokwambia atakupa ushindi si mbunge. Alokwambia hapa mimi takufanya ushinde si waziri, wala alokwambia hapa takufanya ushinde si raisi. Alokwambia tashinda hapa ni Malikul Mulk, ni Maliku Yaumiddin alladhi la yukhlifu almi'ad, ambaye hahalifu mi'ad. Ndio alomwambia wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, tulimpa wahi mamake Musa, nyonyeshe mwanao, hali ni hatari ya serikali. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, ikiwa wachelea utakuja kupokonywa utindiwe mwanao, mchose baharini. Lakini katika kunchosa kwako baharini, wala takhafi, usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike. Kwa nini? Inna radduhu ilaik, hakika yetu sisi tutakurudishia mwenyewe. Wajailuhu minal mursalin, tumfanyeni mtume vile vile, na utawala wa Misri uweko chini yake. Raghama anfi Firauna, licha kwa kutukia hilo Firaun hakukhalifu Mungu miadi. Lakini nitakalo Waislamu, pulikeni vizuri zile mbinu za kuokolewa ho Musa na ahadi ya Mungu itimie, arudishwe kwa mamake Musa, ilikuwa ni ya kustahimili, illa man rubita bisabri. Na Allah subhanahu wa ta'ala kasema katika Suratul Qasas, mamake Musa ilipo siasa zilipokuja, siasa zinaongozwa mbinguni, mamama hutembea katika ardhi, maziwa yanamiminika, watoto maulufu wameuliwa kana katika Idul Adha, mamama hawana kunyonyesha. Ikawa hu mwana wetu na mwana wetu, wewe ukiangalia vitabu vya Qasas ni kwa kuwa alishikwa hutindwa, akagongwa mkono Firauna na mke wake, la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, usimuue henda akachofao chokamfanya mwana wetu. Akaregesha mkono kwa sababu alomwambia ni mrembo, au sivyo?
Na kuna watu hata leo hawauki. Usilishike kwa Firauna tu, hata kwako kuna watu alhamdulillah hawauki. Mafhum? Tusende mbali, asitindwe. Sasa mwana ataka kunyonya, waitwe mamama, waitwe mamama, mamama wengi wana maziwa. Kuje kufanywa agreement ya Ikulu hapa, utanchukua kiasi ya siku kadhaa, kisha utamrudisha mwana wetu mkukuche huyo, si achi kumpa mama mnyonyeshe, kisha akanregea. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siasa nzito kweli kweli ambazo atakuwa uvumilivu. Waharamna alayhi almaradhi'a, tukamzuilia yeye kunyonya. Ikawa kila mama anayepewa Musa, Musa halishiki titi kabisa. Ikenda ikaenda ikaenda, lakini mbona katika mamama wote kuna mama mmoja sisi hatumuoni? Yuko mama mmoja, yuko kweli? Yuko. Hebu akaletwe ajaribiwe. Angalia ramani kutoka mbinguni, amepangwa, kumbe mamake Musa akaenda akaitwa. Sikilizeni jamani, Qurani inasema mamake Musa alipokuja kwenye ile hadhara na kumuona mwanawe maskini Musa, ha? Kipande cha ini lake hulia kweli kweli na hajanyonya. Basi Qur'ani tukufu ndio namna inavyotueleza. Inasema mamake Musa alipokurubia hapo, inasemaje haya? Asema nilikurubia kuidhihirisha, potelea mbali. Asema nilikurubia kuidhihirisha kusema, he bwana, ho mwanangu, potelea mbali, kama mimi tauliwa pia ni ulio na mwanangu, mwanangu ho. Lakini Mungu asema laula an rabatna ala qalbiha, lau hatukufunga barabara moyo wake ule mama. Lakini kama hatukufunga barabara moyo wake, wallahi angalisema mwanangu ni uweni. Lakini tuliufunga moyo wake kwa sababu siasa zinasema tulikuahidi, inna radduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin, tutakurudishia mwenyewe tumfanye katika wajumbe. Haya ndia ya kurudishwa ni hivyo. Vipi? Ikafungika agreement, mwana amekataa kunyonya, mamake Musa kumshika Musa apigana na titi lake la halali yake bwana, anyonya, watu wakastaajabu. Firauna mkukuti akasema, sasa wewe mama ndio utakayemchukua mtoto huyu wa serikali, huyu ni mtoto wa serikali, utamchukua ukamnyonyeshe mpaka siku kadhaa, kisha utamrudisha. Mwenyezi Mungu katika Suratul Qasas sasa aeleza utekelezaji wa ahadi yake kwa siasa maridadi ya mbinguni. Faradadnahu ila ummi, tukamrudisha Musa kwa mamake. Ziangalie hizo barabara. Kwa nini? Kay taqarra ainuha wala tahzana, ili jito lake lipate kutulia mwanawe na asipate kusikitika. Walitalama anna wa'da Allahi haqun, na mamake Musa ajue kwamba kwa ahadi ya Mungu ni ya ukweli, Mungu ahalifu ahadi. Lakini wengi katika watu hawajui. Musa akarudi kwa nani? Kwa mamake. Waislamu watukufu, nusra ya Mungu kwa mtu kwa sababu azijuae, na nusra ya Mungu hata kwa dini hii, ikikosa dini hii venye kuinusuru, Mungu atatoa ndia yoyote anayoijua yeye ya kuipa nusra dini kama hii, na ipate nusra na ipate ushindi. Kama mkataba ulivyovundwa na haukuvundwa na Waislamu, na lawezekana na lolote likachengea, si kwa mikono ya Muislamu. Bora tu kwa lugha ya kimaskani, bora siasa poa, na siasa poa yenyewe iwe siasa ya misingi ya kutoihalifu dini. Lolote litakaloregesha maslahi kwa umma, hiyo huitwa siasa na hufungamana na dini yetu ya Kiislamu. Waislamu watukufu, kidogo tu kwa sababu ya saa nitayamaliza baada jalsati al-istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in.
Mtume kaandaa kikosi kisiasa, nendeni kaipelekeni dini kwa siri tu kwa kipindi cha miaka 3. Siasa si siasa, siri isijulikane, kwa sababu mukijitokeza kwa jambo ambalo ni geni kwa watu, mutamalizwa alfajiri na usifike kwenye lengo. Si yangu, si siasa zangu, sikilizeni vizuri sana. Kwa hivyo hichi kikosi fanyeni ulinganizi kwa siri siri, na kikaenda kwa miaka 3. Siasa si siasa tena. Na illa alillatu fi dhalika khawfan min mufajaati nnasi biamrin lam ya'rifu, kwa ajili ya kuwachelea tu musije kuwashambulia watu kwa jambo wasilolijua. Lijulikanapo hapa ni Allata wal Uzza wa Manata thalithatan ukhra na kina Hubal. Umma wote umeshika misingi ya siasa ya ibada hiyo. Leo umekileta ibada ya Allahul Wahidul Qahhar mapema, watu hawajui hayo. Siasa za siri. Mara baada ya miaka 3 kikosi kingine. Haya sasa hakuna tena siri, jaharan shahara, kukaanza kuchangazwa, likachangazwa lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia wasailul ilam, media zote. Usishangae media za wakati huo haijaza wewe mwenyewe. Media ya wakati huo, khutba, mimbar, halakati ilmia, kusimama katika masoko, si wasailul ilami ziliitwaje hivyo? Si ni neno lifike. Sasa ikawa makhutba yake yote hutumia Mtume sallam. Mambo ya vita Mtume kayatangaza kwa mbinu zote za wakati huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara akatumia siasa. Hapa ni kutaka himaya na nusra kwa baadhi ya makafiri, kama alivyofanya kwa watu watatu maarufu ndugu Abdul Mas'ud na Hubayb, watoto wa Amr bin Umair bin Auf min Thaqifin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora ramani kuanzia siku hiyo ya ummata Muhammad waende kwa ramani hii ya kisiasa, siasa ilopasuka kwa miangaza ya akida ya Kiislamu. Waislamu waende nao siasa hiyo baada ya Mtume na maswahaba kwanza walifuata hiyo siasa ridwanullah, tabi'in na tabi'i tabi'in biihsani ila yaumiddin. Waislamu wakaendelea kubeba Uislamu, kubeba kiroho na kubeba kisiasa, kwa sababu akida ya Kiislamu ni akida ya kiroho na akida ya kisiasa. Ndiye Hassan ibn Thabit akatufungia khutba yetu kwa siasa Mtume kwa kusema hivi: nabiyun nabiyun atana ba'da yasin wa fatratin min ar-rusuli, nabii alotujilia sisi baada ya kukata tamaa na kipindi cha mitume. Wal authanu fil ardi tu'badu, na wakati huo masanamu ardhini huabudiwa. Akafanya siasa gani? Faamsa sirajan mustaniran wa hadia, akawa ni taa yenye miangaza na ni kiongozi. Yaluhu kama laha saqilu lmuhannadu, hudhihiri na kutoa mng'aro kama mfano wa makali ya upanga wa kutoka Hindi. Wa andharana naran wa bashara jannatan, akatuonya sisi moto na akatupa bishara ya pepo. Wa allamana alislama fallahu nahmadu, akatufundisha sisi Uislamu uliokamili. Allah twamuhimidi, na asomuhimidi Allah katika Uislamu mwizi wa shukrani, kwa sababu amefunukiwa na mambo mengi. Wa anta ilahu lhaqi rabbi wa khaliqi, Hassan ibn Thabit akasema, na wewe ni ilahi, wewe ni Mungu wa haki, Mola wangu mlezi na muumba wangu. Bidhalika ma amartu fi nnasi ashhadu, kwa hilo namna nitakavyoishi kwa watu nitalishuhudia hilo. Mtume ndivyo siasa yake namna alivyoifanya, na maana ya siasa ni hivyo. Nataka khutba hii itakaochangulia itakaofuatia iwe temko la siasa likatajwa ndani ya Qur'ani. Kwa nini lijuzike kufanya kwa misingi hiyo? Tutaliangalia na tuangalie mambo yalivyo. Bora tu mimi na wahusieni, jaribuni kuhudhuria mapema Ijumaa. Hebu tafadhali njoni mapema Ijumaa ili turudishe saa nyuma.
Tuweke saa 6:20 kama zamani. Tukifunga 6 kasri tumefika kwenye lengo, kuliko kuja kuchelewa na maudhui wakati mwingine mazito, kisha mkasema khutba zitakuwa ni ndefu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha kwa kutunadia kiimani ili tumche Mungu kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Katuamrisha vile vile amri ya kiimani ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasemaje? Kwa kuelezea na kwa kuamrisha, sallu alayhi wasallimu taslima. Na sisi tukaikubali amri hiyo, tukawa tunamswalia Mtume kwa kusemaje? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kama vile jinsi alivyotuamrisha. Pia tumetakiwa na Uislamu sisi tuwatakie radhi maswahaba watukufu, tusiwalani maswahaba watukufu, na tunawatakia radhi maswahaba watukufu. Lakini tunawatakia radhi vipi? Tunatakia radhi kwa kuitanganya dua, kwa sababu huingia ni wao. Hatuwatakii radhi kwa kumtaja mmoja mmoja na wengine kusema radhi Allahu an, hilo hakuna. Tunawatakia radhi vipi? Tunasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim wa sahabatu rasulillahi humul ladhina sabaquna bil iman rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. أقم الصلاة. أستاذ.